Utakuwa unafahamu kwamba wekundu wa Msimbazi Simba tayari wameshakwisha kufanya usajili katika eneo la kiungo kabaji ambao wamemchukua mchezaji kutoka Uganda Tadeo Lwanga ambaye ni kiungo mkabaji wa kimataifa ya timu ya taifa ya Uganda ambaye ni ingizo jipya ndani ya klabu ya Simba mara baada ya kusaini deal la miaka miwili kutumikia klabu hiyo. Na amesema kuwa atapambana kuipata ama kuipa matokeo chanya timu yake pata kupata nafasi. Lwanga ndani ya Simba rasmi Disemba 2 alitambulishwa na kupewa jezi namba 4 ambayo ilikuwa ikivaliwa na mkata umeme Gerson Fraga Vieira Brazil ambaye kwa sasa anatibu majeraha yake akiwa nchini Brazil. Simba ambao waliingia kwenye mkakati huo wa kutafuta kiungo mwingine mkabaji wamekuwa na pacha isiyoiva ama ambayo haijawa ya moto na hawajampata mkata umeme ambaye atakuja kuwasaidia kwenye michuano ya kimataifa na hata kwenye mchezo wa juzi kama ungeweza kushuhudia vizuri dhidi ya Plateau United ilikuwa kunahitajika uhitaji wake, namna alivyokuwa anacheza Mzamiru Yassin ni kama ilikuwa inaonekana wazi kabisa kunahitajika mkata umeme ama mtu atakayekuja kustick na kuhakikisha kwamba timu pinzani wala haidemidemi. Lakini nyota huyu ambaye pia amewahi kuzichezea timu za Express Football Club, SSV ya Kampala, Vipers Football Club na Tanta Football Club ameweka bayana kwamba hatawaangusha mabosi wake hao ambao wamemsainisha mkataba wa miaka miwili, na anayo furaha kuchezea klabu kubwa kama wekundu wa Msimbazi Simba ama Simba ambayo ni mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara. Nimekuja ndani ya Simba ambayo ni timu kubwa na yenye mashabiki wengi, na amini kwamba nitafanya kile ambacho kinatakiwa ili kuweza kufikia malengo. Kikubwa mashabiki watupe sapoti katika michezo yetu, na ninao kwamba kuna nafasi ya kufanya vizuri kitaifa na kimataifa, ni swala la wakati tu. Hayo ni maneno ya Tadeo Lwanga wakati alipoulizwa kuhusiana na matarajio yake pia kuelekea kwenye michuano mbalimbali, lakini pia nafasi yake ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Simba imetinga hatua ya mtoano mara baada ya Disemba 5 katika uwanja wa Mkapa kulazimisha suluhu bila kufungana 0-0 na Plateau United ya Nigeria, kwa kuwa mchezo wa kwanza ilishinda bao 1-0 ikiwa ugenini pale Jos, Nigeria. Hivyo inawapa nafasi wekundu hawa wa Msimbazi Simba kuweza kusonga mbele katika hatua nyinginezo, kwa maana ya kuona jinsi na namna ambavyo baadhi pia ya mambo yanavyokwenda kuchukua nafasi na kuwa sehemu ya mchakato pamoja na mustakabali mzima wa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba kuendelea kujiimarisha, na kama ambavyo msikia pia Mwina Kadiguda akisema kwamba wataongeza mshambuliaji mmoja pamoja na eneo la ulinzi wataongeza mchezaji mmoja, kama ambavyo tayari katika eneo la kiungo ameshakwisha kuongeza, na hivyo wana wakati mzuri wa kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza kuendelea kujiimarisha na kutengeneza mazingira mazuri zaidi ya kufanya vizuri, kama ambavyo wao binafsi wanaeleza mipango yao tofauti tofauti ni kufika katika hatua ya makundi kwanza na mwisho wa siku hatua ya robo pamoja na nusu fainali ya michuano hiyo, na kile wanachokihakikisha kukifanya na kuimarisha kikosi chao ambacho hivi sasa kinarejea sasa kwenye ligi kuu Tanzania bara na kwenye msimamo wakiwa nafasi ya tatu mara baada ya kucheza michezo 11. Wanao walioko juu yao ni Azam ambao wana alama 26 mara baada ya kucheza michezo 13 ikiwa ni pungufu ya michezo miwili. Wanaoongoza mavinara ni Yanga ambao wana alama 34 mara baada ya kucheza michezo 14 ikiwa ni pungufu ya michezo mitatu dhidi ya wekundu hao wa Msimbazi Simba. Na kwa kiasi kikubwa ni kile ambacho kitaenda kushuhudiwa ni mpambano mkubwa, kwa maana ya kipi ambacho Simba atakifanya mara baada ya kurejea kwenye ligi kuu Tanzania bara na yale ambayo yatachukua nafasi. Ufahamu hivi sasa Simba mara baada ya kusonga kwenye hatua inayofuata wanafahamu fika kwamba watacheza dhidi ya FC Platinum na ni kutoka Zimbabwe, ambayo mara baada ya Simba kupenya katika hatua ya awali ya kutinga hatua mitoano, sasa inaingia mikononi mwa Zimbabwe kwenye hatua ya mtoano. Simba inayonolewa na kocha mkuu Sven Vandenbroeck, ambayo ililazimisha ama ilikuwa ni suluhu dhidi ya Plateau United kutoka Nigeria kunako uwanja wa Mkapa Stadium, na penya kwenye hatua ya mtoano kwenye mchezo wa kwanza wa awali wa ligi mabingwa unaochezwa uwanja wa New Jos Nigeria, ilishinda bao 1-0 ilipachikwa na Kimiani na Clatous Chota Chama. Mchezo wa kwanza unatarajiwa kuchezwa kati ya Disemba 22 na 23 nchini Zimbabwe, uwanja wa taifa wa Zimbabwe, na ule marudiano unatarajiwa kuchezwa uwanja wa Mkapa ama Mkapa Stadium kati ya Januari 5 hadi 6, ambako tutashuhudia pambano huo kwa kiasi kikubwa na mapigano hayo ambayo inaweza kuchukua nafasi na kuwa sehemu mojawapo pia ya kile ambacho wekundu wa Msimbazi Simba na kitaraji kuweza kuwa kwa upande wao, na kiu yao kubwa ni kuweza kushuhudia wakifanya vizuri kunako michuano hiyo mikubwa Ya kwa ngazi ya klabu, nazungumzia klabu bingwa barani Afrika, ambako tunaona ni kwa kiasi gani kila jambo kwa kiasi kikubwa linakwenda vizuri mara baada ya hatua ya awali Simba kuweza kupenya kwa maana ya mapambano aliyofanya, licha ya kudaiwa kwamba hakukuwa na performance nzuri kwa kile ambacho wanakizungumza watu, lakini kocha amesema ameridhishwa na performance na ndo plan yake ilikuwa hivyo, hakuwa na haja ya kuweza kupambana sana kwenye mchezo huo. Sasa mara baada ya hapo ni kwamba shughuli inapokwenda ni kwenda kuona namna na jinsi ambavyo michezo inayofuata, ambayo ratiba ya Simba kwenye hatua hiyo inayofuata ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambayo kwa ligi ya mabingwa itakuwa ni Disemba 22 hadi 23 pale Harare, Zimbabwe, National Sports Stadium dhidi ya FC Platinum. Lakini mchezo wa kufuata utakuwa ni tarehe 5 ama 6 Januari 2021 Dar es Salaam katika uwanja wa Mkapa. Hiyo ndio ratiba inayowakabili miamba wa soka hapa nyumbani Tanzania, na kuweza kuona performance walioifanya kunako mchezo uliomalizika kwamba inawapeleka kwenye mchezo ambao wanakutana na timu iliyotoka kushinda mabao 4-1 kwenye michezo yote miwili, na hivyo wanatakiwa kuchukua tahadhari, na bahati nzuri ama njema wanaanzia ugenini, na hivyo pia na wakati mzuri kwao. Luis Jose Miquissone ndo alikuwa nyota mchezo dhidi ya Plateau United. Huyu mwamba anajua sana mpira. Mara baada ya mechi kuna jambo ambalo alifikirikisha kuhusu eneo hilo lingine na uwanja ambao anaweza kutumika na kuleta madhara zaidi kwa timu pinzani. Uwezo wake wa kukota mpira vizuri na kumiliki mpira kwa ukaribu, close range ball control, jicho lake la pasi na uwezo wake wa kufunga unafikirisha kutumia eneo la half space, yani katikati ya winga na kiungo. Apokee sana mipira kwenye half turn, kwamba goli kalipa mgongo, lakini akiwa nyuma ya safu ya kiungo ya timu pinzani itasaidia nini? Italeta maswali magumu sana kwa safu ya kiungo ya ulinzi na timu pinzani, kwamba ulinzi wamfuate alipo na kuacha space nyuma, na watulie walipo na kumwacha washambulie kwa kukokota mpira kwa kasi. Na pia itasaidia John Raphael Bocco au striker mwingine yeyote kufanya mikimbio ama kutengeneza nafasi ya kupokea mipira nyuma ya beki moja wa katikati, manake wote watakwenda kumkaba yeye. Lakini Erasto Edward Nyoni kama maji yalivyo kwenye mtungi, utulivu wake, kichwa chake unahamia kwenye miguu yake yote miwili. Hayo ndo ambayo tunaweza kusema kwamba tumeyashuhudia kwa kiasi kikubwa na kwa sehemu ya tathmini kubwa ya kile ambacho kinakwenda kuchukua nafasi, lakini pia kuzungumza na kuona namna gani Simba mara baada ya kumsajili kiungo mkabaji, namzungumzia mchezaji Tadeo Lwanga ambaye ameshakwisha kusaini kandarasi, namna atakavyokwenda kusaidia na mapungufu ambayo yameonekana kwenye michezo kadhaa iliyopita. Basi na shaka naamini uko vizuri na uko salama kabisa, ila kutufuatilia moja kwa moja na kuwa sehemu ya taarifa hizi mbalimbali za kimichezo katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Kama unao mchango wako maoni, unaweza pia ukatuachia hapa, nipo tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuandika na kuwa sehemu mojawapo ya wale ambao wanazipata taarifa hizi mbalimbali. Basi hakikisha kwamba una subscribe, bonyeza maandishi kundu yaliyoandikwa subscribe, baada ya hapo bonyeza alama ya kengele na mengine mbalimbali.